A'udhu billahi samiul alim min ashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Thabit bin Qais al-Ansari, mtume masahaba wa mtume huyu. Ma ujizat wasiyatu mri'in au sabiha ba'da mautihi siwa wasiyati Thabit ibn Qais, haukutekelezwa usia wa mtu yoyote aliyohusiwa baada ya yeye amekufa isipokuwa ni usia wa Thabit ibn Qais. Yani Thabit ibn Qais alikufa, sawa sawa, alafu ameshakufa ndo afu akahusia, sawa sawa bwana, ameshakufa afu akafanyaje? Akahusia, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na usia wake ukatelezeka. Umesha kuona mtu wa namna hiyo amekufa afu ndo anahusia. Sasa huyu ndio katika aliyokufa baada ya kufa kwake, alafu ndo akafanyaje? Akahusia. Wengi wanahusia kabla hawajafanyaje? Hawajafa. Yeye alihusia baada ya kufanyaje? Ya kufa. Siwa isipokuwa wasia Thabit bin Qais wa huyu Thabit bin Qais. Thabit bin Qais al-Ansari sayyidun, ni bwana min sadati al-Khazraj, katika mabwana wa kola Khazraj, kabila hilo. Almarmuqina, wenye kutizamwa na kuangaliwa, wenye heshima. Wa wajhun, na ni bwana mkubwa, min ujuhin, katika mabwana wakubwa, Yathriba, pale Yathriba, almadudina, wenye kuhisabika. Wakana ila dhalika, na alikuwa zaidi ya hayo, dhakia alfuadi, ni mwenye moyo mzuri, hadhir albadihia, mwenye akili ya karibu mno, rai albayani, mzuri wa ubainifu, yani maneno yake akisema ni fasaha. Jahira sauti, ni mwenye sauti ya nzito kubwa. Idha nataqa bazzal qailina, anapotamka anawashinda wasemaji. Wa idha khataba, na anapotoa khutba, asara samiina, wale wanaomsikia anawafanya kuwa wametekwa na sauti yake. Wa huwa ahadu sabiqina ila alislam, naye ni mmoja katika waliotangulia mwanzo mwanzoni kuingia katika Islam, fi Yathriba, katika mji wa Madina. Idh, kwa vile ma kada yastamiu ila ay dhikr hakim, alikuwa hasikii utaji wowote wa Mwenyezi Mungu, yuratilu haukisomwa. Daiyatul makiyu, na yule mlinganiaji wa Kimaka, shabu Mus'ab ibn Umair, kijana Mus'ab ibn Umair, bisautihi shajii, kwa sauti yake ni kuvutia, wajarsihi, na kengere kengere, nadii laini nzuri, hata asara alquranu, Qurani inamteka samahu, msikilizaji wake, bihalawati waqihi, kwa uzuri wa mdundo wake ule mkito. Wa malaka qalbahu, na inamiliki moyo wake, birai bayanihi, kwa uzuri wa ubainifu wake. Wa khalaba lubbahu, inachukua inanyakua akili yake, bima hafala bihi, kwa yale yaliyojaa, min hadi wa tashrii, kutoka na mwongozo na sheria. Fasharaha Allahu sadrahu liliman, sasa kifua chake huyo bwana kilifunguka. Wa a'la qadrahu, na Mungu akanyanyua cheo chake. Warafa dhikrahu, na akanyanyua utajo wake. Bil indiwai tahta liwai nabii lislam, Kwa kujichanganya na kuingia chini ya bendera ya nabii mtukufu. Walamma qadima rasulu salawatullahi wasalamu alayhi ila almadina muhajira, pindi alipohamia mtume Madina akiwa mwenye kuhama, istaqbalahu Thabit bin Qais, alimpokea Thabit bin Qais fi kaukabatin, katika kundi au kikosi au katika nyota, sawa, kikundi cha nyota kaukab, sawa, katika kikosi ya maana au katika kundi kabirati kubwa, min fursani qaumihi, katika mashujaa wa watu wake, akrama istiqbali, mapokezi makubwa kabisa, warahaba bihi, na walimkaribisha, wabisahibihi Siddiqi, na rafiki yake Siddiqi, ajmala tarhibi, makaribisho yalikuwa makubwa kabisa. Bai wa khataba baina yadayhi khutbatan, na alitoa khutba mbele ya mtume baligha, khutbatan baligha, khutba iliyoenda mno. Iftahaha, alioifungua khutba hiyo, bihamdillah, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu jalla wa azza, wathanai alayhi, na kulipeleka sifa kwake, wassalati wassalami ala nabiyihi, wassalati wassalami ala nabihi, na rehma na amani kwa mtume wake. Wakhtatamaha, anakaikamilisha hutuba yake bikaulihi, kwa kusema kwake, wa inna nuahiduka, sisi hakika tunakuahidi ya Rasulullah, ala an namnaaka, tutakutetea, mimma namna'u minhu anfusana, kama vile tunavyozitetea nafsi zetu, wa auladana, na watoto wetu, wa nisaana, na wake zetu. Fama lana liqaa dhalik, tunapata nini kulingana na hayo? Faqala alayhi salatu wasalam, akasema Mtume, aljanna, pepo. Fama kadat kalimatul janna, lilipokaribia neno pepo, tusafihu adhana alqaumi, sawa, lilipofika neno yani, fama kadat kalimatul janna, lilipokaribia tu lile neno pepo, tusafihu, lilifungua adhana alqaumi, masikio ya watu, hata ashraqat wujuhuhum, mpaka zikachomoza nyoyo zao, bilfarahati, kwa furaha, wazahat, na zikapendeza, kasamatuhum bilbahja, alama zao za usoni kwa furaha. Waqalu, wakasema, radhina ya Rasulallah, radhina ya Rasulallah, tumeridhia, tumeridhia Mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa mundhu dhalika alyaumi, tokea siku hiyo, jaala rasulu salawatullahi alayhi, akamfanya Mtume rehma na amani Thabit bin Qais khatibahu, kwamba ni mtu wa khutuba wake, kama kana Hassan bin Thabit shairahu, kama alivyokuwa Hassan bin Thabit ni mshairi wake. Faswara, akawa idha jaathu ufudu larabi, anapoijiwa na wageni ugeni wa Warabu, litafakhirahu, kwa kujifakhari kwake, au tunadhirahu, au kuweka munadhara munakasha, bialsinati alfusahai, kwa kutumia lugha fasaha, fusahai almaqawil, yani kutumia maneno, yani fasaha wa maneno, min khutabaiha, kutokana na zile khutuba zake, wa shuaraiha, na mashairi yake. Nadaba lahum Thabit bin Qais, anawachagulia Thabit bin Qais limusawalati alkhutabai, kwa yani kupigana kikhutuba, sawa na wa Hassan bin Thabit lilmufakharati shuarai, na anamchagua Hassan bin Thabit kwa wale wenye kujifakhari kimashairi. Mtume alikuwa na kila kikosi, sawa sawa, alikuwa asimami yeye kama yeye, ni hatua za mwisho kabisa, wanasimama wanafunzi wake. Hao wamekuja wanataka nini? Hao wanataka kuja kubishana upande wa khutba, namna ufasaha katika kutoa khutba. Haya, Thabit bin Qais simama, tushindana nao hao, sawa sawa. Haya, mmekuja upande gani? Kuja kuzungumza kwa upande wa mashairi. Anasimamishwa Hassan bin Thabit, pambana nao hao. Ndio ilikuwa kazi ya Mtume. Tunafundishwa nini? Lazima shekhe huwa na wanafunzi, sawa sawa, na kila mwanafunzi unajua uwezo wake, huyu mtaalamu kwa hichi, huyu mtaalamu kwa hichi, huyu mtaalamu kwa hichi. Sio shekhe unakuwa wewe ndio chambo kila kitu, wewe unakuwa wa kwanza kwenda huko, utaumia. Sawa bwana.
Umuhimu wa kuandaa watu. Walaqad kana Thabit bin Qais mu'minan amiqa al-imana, alikuwa Thabit bin Qais ni mu'min aliyoamini imani ya ndani, taqiyan sadiqa taqwa, mcha Mungu mkweli katika ucha Mungu wake, shadida al-khashya min rabbih, mwingi wa kumwogopa na kumnyenyekea Mola wake, adhima al-hadhari, mwenye kujitahadhari mno, min kulli ma yughdhibu Allah jalla wa azza, kwa kila lenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Falaqad raahu Rasulullah, siku moja mtume alipata kumuona. Faqad raahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata yaumin hali'an jazi'an, mtume alipata kumuona siku moja akiwa ni mwenye hofu na mwenye kuogopa. Tartaidu faraisuhu, zinatetemeka viungo vyake, khaufan wa khashya, kwa kuhofua na woga. Faqala, akasema, ma bika ya aba Muhammad, una nini wewe aba Muhammad? Faqala, akasema, akhsha, nachelea mimi, an akuna qad halaktu ya Rasulullah, nisiwe nimeangamia. Qala, mtume akasema, walima, kwa kipi mzee? Qala, akasema, laqad nahana Allahu, Mungu ametukataza sisi, jalla wa azza, an kuhusiana, an nuhibba an nuhmada, kupenda kusifiwa sifiwa, sifa sifa, bima lam naf'al, kwa mambo ambayo hatuyafanyi. Wa ajiduni, najikuta mimi, uhibbu alhamda, napenda sifa. Wanahana anil khuyalai, na Mungu ametukataza kunako kibri, kujiona. Wa ajiduni, najikuta mimi, uhibbu zahwa, napenda kupendeza pendeza, ijabu nafsi, yani kujitizatizama katika mwili wangu. Famazala ndio hapo Famazala rasulu salawatullahi wasalamu alayhi, mtume aliendelea rehma na amani juu yake, yuhadiuhu, akimtuliza, min rawihi, kunako woga wake, hata qala, paka ifika akasema, ya Thabitu ala tarda an taisha hamida, je, hupendi uishi ikiwa ni mwenye kusifika? Watuqtala shahida, na uliwe ikiwa shahidi, watadkhula aljanna, na uingie peponi. Fa ashraka wajhu Thabit, ukachomoza uso wa Thabit, bihadhihi bushra, kwa hii bishara. Waqala, akasema, bala ya Rasulullah, nataka mtume wa Allah, bala ya Rasulullah. Faqala alayhi salatu wasalam, inna laka dhalika, basi ile unalo wewe. Wenzetu walikuwa wanaogopa, sisi tunakimbilia kusifiwa hata kwa vitu hatuvifai. Wallahi dunia hii na likichwa linavimba kweli, lazima tukusharifishe, tukwambie. Wanaambianaga hivyo watu, lazima tukusharifishe. Sasa tukisha kusharifisha ndio inakuwaje sasa? Watu wanafikiria wanataka kusubiria kusifiwa mpaka wao wamekufa bwana. Lazima tukusifu ukiwa bado uko hai. Haya sasa mkisha msifu mtu akiwa yuko hai ndio inakuwaje? Wallahi kuna mambo mengine yanasikitisha kabisa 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 kabisa. Sasa haya, msifu basi kwa kitu mtu alichonacho. Tunataka tutumsifu tu wajulikane. Basi tuhimizane basi kufanya kheri na ibada na nini na hivi na mambo ya wallahi kuna mambo mengine yanasikitisha. Na hizo zote unakuta ni alama za unafiki tu, hamna lolote. Sasa bwana. Unajua mambo ya kusifiana sifiana sana hata katika vitu havipo mara nyingi, hasa hamna kitu kingine, unafiki tu. Na hasad. Umeona? Walamma nazala qawluhu jalla sha'anuhu, na pindi iliposhuka kauli yake Mwenyezi Mungu iliposema, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, mpaka mwisho wa aya. Wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Tajannaba, alijiepusha Thabit ibn Qais, huyu bwana Thabit ibn Qais, majalisa Rasulillah, katika vikao vya Mtume, ala raghmi, licha ya kwamba min shiddati hubbihi, kutokana ile mapenzi yake makubwa lahu kwake yeye, wa farti, na kupindukia kiasi, taalluqihi bihi, kuambatana naye Mtume, walazima baitahu, akalazimiana na nyumba yake, hata la yakadu yabrahuhu, mpaka akawa hawezi kuivuka ile nyumba yake, illa liadai almaktuba, isipokuwa kwenda kutekeleza swala za faradhi. Faftaqadahu nabiyu, Mtume akamkosa salatullahi wasalamu alayhi, kama vile fatafaqada tayr faqala ma li ara waqala man yatini bi khabarihi, nani ataniletea habari za bwana? Faqala, akasema, faqala rajul min al-ansar, akasema bwana katika Ansar, ana ya Rasulullah, mimi hapa. Wa dhahaba ilayhi, Akamwendea, fawajadahu, akamkuta fi manzili, nyumbani kwake, mahzunan, mwenye huzuni, munakisa ra'sahun, mwenye kuinamia kichwa chake. Faqala, akamwambia, ma sha'nuka ya Aba Muhammad, una jambo gani wewe? Qala sharrun, sema mimi na jambo baya. Qala wa ma dhaka, na ni lipi hilo? Qala, akasema innaka ta'rifu, wewe unajua, anni rajulun jahiru sauti, wewe unajua mimi kama ni mtu mwenye sauti nene, wa anna sauti, na ika sauti yangu, kathira ma yalu, mara nyingi inakuwa juu, ala sauti rasulillah, juu ya sauti ya mtume. Waqad nazala min alqur'ani ma ta'lam, na wewe unajua kuna aya zimeshuka zinazungumzia masuala ya kunyanyua sauti. Wama ahsabuni illa qad habita amali wa annani min ahli an-nar, sijihesabii mimi isipokuwa mimi amali zangu zimeporomoka na mimi ni mtu wa motoni. Hiyo aya itakuwa inanihusu mimi kwa sababu ndio na sauti kubwa kushinda wote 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 mbele ya mtume. Sasa walivyokuwa na woga, wakati aya imeshuka na mambo mengine, wakati ni maumbile lakini watu walipokuwa na hofu. Faraja rajulu ila rasuli salawatullahi wasalamuhu alayhi, yule bwana akarudi kwa mtume rehma na amani zimwendee, wa akhbarahu, akamweleza bima raa, yale aliyaona, wa ma samia, na yale aliyosikia. Faqala, akasema idhhab ilayhi, nenda kwake, wa qul lahu, na mwambie, lasta min ahli nnari, wewe sio katika watu wa motoni, walakinaka, lakini wewe min ahli aljanna, wewe ni katika watu wa peponi. Bishara hizo zote anapewa. Fakanat hadhihi bisharata udhma, ikawa bishara hii kubwa, lithabitin, kwa Thabiti, dhalla yarjua, alikuwa akiendelea kuitaraji khairaha, khairi yake, tawala hayati, katika umri wake wa uhai wake wote mrefu. Wakad shahida Thabit ibn Qais ma rasulillah mashahida kullaha, alihudhuria Thabit ibn Qais pamoja na mtume katika matukio mbalimbali yote, siwa Badri, isipokuwa Badri tu. Wa aqhama nafsahu, na aliingiza nafsi yake fi ghimari almariki, katikati ya vita, talaban, akitafuta lishahada, shahada allati, shahada ambayo basharahu, amembashiria biha, kwayo shahada hiyo nabii sallallahu, mtume. Fakana yukhtiuha fi kulli mara, na alikuwa akikosa hiyo shahada kila mara. Niende kwa vita, labda nitakufa ili niingie peponi. Unaona wenzetu imani sawa. Mtume ashabashiria mimi ni mtu wa peponi. Sasa anaenda ili afie katika nini? Katika vita, ili aende wapi? Peponi. Allahu akbar. Anatokea mtu anawaona kama hawakufanya lolote ama masahaba wa mtume na kuwatolea maneno makali makali ya kuwatukana. Haya bwana, Mungu awasamehe na sisi madhambi yetu pia tusamehe. Kwa kweli ni mambo yanasikitisha sana, lakini ukishapewa mshiko uyasemi hayo, kimya, mdomo umefungwa. Wahia qab wapi? Wahia qaba qausaini minhu au adna, nayo ilikuwa ni karibu ya upinde au zaidi ya hapo. Ila an waqa'at hurubu ridda, paka palipotokea vita vya walioritadi baina almuslimina, baina waislamu wa Musailima al-Kadhabi, na yule aliodai utume, ala hadi Siddiqi, zama za Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Walaqad kana Thabit bin Qais, hakika alikuwa Thabit bin Qais idhaka, wakati huo amira, ni kiongozi, ni amiri lijundi al-ansar, katika wanajeshi wa upande wa Ansar. Wa Salim maula Abi Hudhaifa, na huyu Salim maula Abi Hudhaifa amira, alikuwa ni amiri lijundi almuhajirin, alikuwa ni askari kwa upande wa amira, alikuwa ni amiri lijundi almuhajirin, kwa askari wa upande wa muhajirin. Wa Khalid bin Walid, na huyu Khalid bin Walid qaida lijeshi kullihi, ndio alikuwa kamanda wa jeshi lote kwa ufahamu, kwa ujumla wake. Answarihi wa muhajirihi, answari wake na muhajiri wake, wa manfihi, na walio ndani, min abna'il bawadi, katika watoto wa vijijini. Walaqad kanat rihu wa dawla, na ilikuwa nguvu hapo. Rihu ina maana nguvu, angalieni katika hamshi pale. Arrihu maana alquwa, wa dawla maana an-nasr wal ghalaba, yani ushindi sawa na kuzidia nguvu sawa. Fi julli al-ma'arik, katika vita vikubwa limuslimati wa rijali, si ndio hapo? Walaqad kanat rihu wa dawla, ilikuwa nguvu na ushindi fi julli al-ma'arik, katika ukubwa ile vita, limusailima wa rijali, ni upande wa Musailima na watu wake, ala juyushi almuslimina, kuwashinda wanani? Waislamu. Yani pawa ilikuwa ni upande wa ule jamaa anaodai utume, alikuwa na nguvu ya kuwadhibiti Waislamu. Sasa bwana, Tumesoma soma sana hii tarehe. Hata balagha bihim al-amru, paka likawafikia jambo, aniktahamu, wao kuvamia fustata, hema Khalid ibn Walid, wahamu, na wakakusudia bikatli zaujatihi Ummi Tamimi, wakataka kumuua mke kabisa wa Khalid ibn Walid ambaye ni Ummi Tamim. Waqatau hibala alfustati, na wakakata zile kamba za mahema. Wamazakuhu, na wakachana sharra mumazzaq, kuchana kubaya kabisa. Faraa Thabit bin Qais yauma dhak, aliona Thabit bin Qais wakati huo min tadadui almuslimina, na kudhoofika dhoofika kwa Waislamu, ma ambako shahana, kulijaza qalbahu, moyo wake, asa, masikitiko, wakamadan, na huzuni, wasamia, na kusikia, tanabuzihim, kutukanana kwao, ma mala asadrahu, mambo ambayo yalijaza moyo wake, hamman wa ghamma, dhiki na tabu. Yani wenyewe Ansari wanawashambulia Muhajirina na Muhajirina wanashambulia Ansari. Yani sasa kama shetani kataka kuingia kuwapa wasiwasi vile, ni hatari sana. Na sehemu ni mizozo siku zote wanashindwa watu. Fa abnaul muduni, ndio hapo watoto wa mijini, yarmuna ahlal bawadi biljubni, wanawatupia maneno watu wa vijijini. Sawa, nyie waoga, nyie watoto wa mjini, nyie watoto wa vijijini hamna kitu. Mnaona maneno kama siku zote pene kutupiana maneno hakunaga maendeleo. Lakini sasa tizama katika miji yetu Tanzania hapa, tembea katika nchi, ni mkoa gani utakuta umetulia? Ni michache sana. Kila sehemu utakuta ni mivutano tu, hawa wanatupia madogo, hawa wanatupia wale, yani tunaishi hivyo. Kwa kweli inasikitisha sana. Wa ahlul bawadi, na watu wa vijijini, yasifuna abna almuduni bi annahum la yuhsinuna alqitala, wanawatupia maneno watu wa mjini kwamba hawajui kupambana, wala yadruna mal harb, wala hawajui nini vita. Sawa bana. Inda dhalika, wakati huo, tahannata, alijiwekea manukato, Thabitun, Thabit, watakafana, afu akavaa sanda, wa waqafa ala ruusi alashhad, akasimama mbele za watu, wakala, akasema, ya mashara almuslimin, enyi Waislamu, ma hakadha kunna nuqatilu maa rasulillah, sio hivi tulivyokuwa tunafanya kazi ya kupambana na pamoja na mtume. Bisa ma awadtum a'daakum min aljur'ati alaykum, bisa, mambo mabaya, ma awadtum a'daakum, yaliyokuwa yale ambayo wamekuahidini maadui zenu, sawa, ambayo wamekuzoeeni maadui zenu, min aljur'ati alaykum, kutokana na ule ujasiri wanaofanya juu yenu. Wa bi'sa ma wa'adtum anfusakum, sawa bana, min al-ikhdhali lahum, wa bi'sa, na mabaya mno, ma awadtum anfusakum, yale mlio yazoeza nafsi zenu, min al-ikhdhali, katika ile kudhalilika, lahum, kwa wao, yani mnadhalilishwa. Thumma rafa tarfahu ila samai, akanyanyua macho yake mbinguni, wakala, akasema, Allahumma, Mwenyezi Mungu, inni abra'u ilaika, ninajiepusha kwako, mima jaa bihi haulai minashirki, kwa haya waliokuja nayo washirikina, yani Musailima wa qaumahu, na watu wake. Wa abra'u ilaika, na ninajiepusha kwako wewe, mima yasnau haulai, kwa haya wanawafanya, yani almuslimina, Waislamu. Thumma habba habbata alasadi dari, kisha akaruka mruko wa simba mwenye kushambulia, katifan likatifin, bega kwa bega, ma'al ghurri almayamin, pamoja na kikosi cha mbele kilichobarikiwa. Albara bin Malik al-Ansari wa Zaid ibn al-Khattab akhi amir al-mu'minin Umar ibn al-Khattab wa Salim maula Abi Hudhaifa wa ghayrihim min al-mu'minin sabiqin wa abla balaa azima, wakashambulia mashambulio makubwa. Malaa quluba almuslimina hamia, yaliyojaza nyoyo za Waislamu hamasa wa azma na maamuzi.
Washahna, na kulijaa afidata almushrikina, katika nyoyo za washirikina, wahnan wa ru'ba, udhaifu na woga. Wama zala yujalidu fi kulli tijahi, waliendelea kupambana katika kila upande, wayudharibu bikulli silahi, na walikipigana kwa kila silaha, hata athqanatuhu aljirahu, mpaka majeraha yakadhoofisha. Fakharra saria, jamaa huyu Thabit bin Qais al-Ansari akadondoka amekufa, ala ardhi al-ma'raka, katika uwanja wa vita. Qarira al-ain, jicho lake lilikuwa limetulia, bima kataba Allahu lahu, kwa kile alichomwandikia Mwenyezi Mungu, mina shahada, shahada allati, shahada ambayo basharahu biha habibuhu Rasulullah, ambayo alimbashiria mtume wa Allah, mathuluja sadri, akiwa kifua chake kimepoa, yani kama barafu, yani poa. Bima haqqaqa Allahu ala yadaihi, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyathibitisha mbele yake, yadaihi, mbele yake, lilmuslimina, kwa Waislamu, minan nasr, kwa na ushindi. Sasa hapa ndo anaelezea alivyohusia, ameshakufa hapo. Shekhe anasema wakanat ala Thabit dir'u nafisa, huyu Thabit alikuwa na nguo ile ya chuma ya vita ya thamani sana. Jamani, tazameni, kuna kitu mjifunze hapa. Famarra bihi rajulun minal muslimina, akapita kuna ile nguo ile, akampitia mtu katika Waislamu. Fanaza anhu, akamvua yule maiti. Anavuliwa nani hapo? Thabit bin Qais al-Ansari. Tazameni ya mambo, akamvua ile nguo. Sasa bwana, Muislamu amepita kwa huyu jamaa, sawa? Akafanyeje? Akamvua ile nguo, ilikuwa nguo nzuri sana. Wa akhadha hali nafsihi, akaichukua kwa niaba yake. Sasa kazi ikafika. Wa fi lailati talia, usiku uliofuatia, liistishhadihi, wa kupata kwake shahada, raahu rajul minal muslimina, kuna mtu katika Uislamu akamuona fi manami, kwa usingizi. Yani katika Uislamu wengine, sio yule aloiba, Muislamu mwingine tu. Huyu Thabit akamfuata Muislamu mwingine katika wanajeshi wa Kiislamu pale. Faqala, akamwambia li rajul, yule bwana, sikiliza, ana Thabit bin Qais, mimi ni Thabit bin Qais, fahal araftani, je unanijua? Sikilizeni hapa vizuri, kuna point tutataka kuzizungumza. Qala naam, akasema ndiyo nakujua. Faqala, akasema inni usika biwasiyati, sasa mimi sikiliza, simeuawa jana, sasa mimi nakuhusia hivi sasa. Sawa bwana. Afu akamwambia fa iyyaka, ole wako, antakula hadha hulumun, kwamba hii ni ndoto tu, fatudhayiaha, alafu ukaiterekeza. Unajua kuna mtu anaweza kuota ndoto akaanza ah, ni ndoto hii. Sasa akamwambia sikiliza, ole wako uamke useme hii ni ndoto. Kwanza hapa kwanza kuna watu wanasemaga hivi, mtu ameshakufa hajui lolote. Kuna watu wanasemaga hivi kwamba mtume ameshakufa hana habari yote. Hapa ndio inathibitisha ile wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu. Sikiliza, mashehe zetu sisi, unapowapelekea thawabu ujue unajitengenezea kheri nyingi sana, kwa sababu hawa watu wamekufa wanaotumikia dini. Usifikie wamekufa, anaokufa ni hawa washenzi hawa nani, si hawa watu wamekufa katika dini. Umeelewa vizuri? Yaani nyie msije mkajidanganya hata siku hii eti shekhe wako kafa basi ndio ukaona kafa. Shekhe wako yuko hai, midhali amekufa katika kutetea kitabu na sunna. Mtu asikudanganye kwamba mtu akishakufa amekufa, habari zake wanaokufa hao wengine wengine, lakini hawa wacha Mungu, mashekhe wamekufa wanatumikia dini. Kwa hiyo watu wasije wakakudanganyeni kwamba mtu akishakufa habari zake zimefanyaje, zimekwisha. Huyu hapa anahusiwa live na anawaambia ule wako useme hii ni ndoto. Maana akili zenu nyie binadamu mnajua kila kitu ni ndoto. Kuna watu wanakataaga kabisa, lakini mpaka leo kuna watu wanasomeshwa na mashehe zao ambao walishazika miili yao siku nyingi sana. Siku nyingi sana. Kuna watu wanasomeshwa kabisa. Na ukiyasema haya kuna watu watakurupuka, hakuna, mbona mtume akaja hakuja kuwasomesha watu? Umeshasikia vizuri? Migogoro mingapi imetokea? Tizama, yani wanaleta vitu vingine kabisa ambavyo hata huvihusiani hapa. Kwani mtume hajasema man raani fil manami, man raani fil manami faqad raani haqqan lianna shaytana la yatamathalu bi.
Kwani mtume hajasema kwamba ameone kuniona kwenye usingizi ameniona kweli? Kwani shetani hawezi kujifanya? Kuna watu wanamuona mtume na wanapokea maelekezo kila siku. Lakini sasa kuna watu tu yani wenyewe ukitaja tu habari za mtume kabisa wenyewe hawapendi tu, akwambia hakuna hakuna hakuna. Mtume angewafuata kina Abubakari wakati imetokea migogoro, mtume angewafuata kina nani? Subhanallah ya akhi. Ikiwa haya ni sahaba huyu. Sasa sikiliza maneno. Akamwambia sikiliza, inni mimi lamma kutiltu bi amsi, pindi nilipouliwa jana. Sawa jamaa anasema pindi nilipouliwa jana, marra bi rajulu minal muslimina, alinipitia mimi mtu katika Uislamu, sifatuhu kadha wa kadha. Huyu mtu umbile lake akataja sifa zake, yuko kadha kadha kadha. E bwana, umemfahamu? Ndio. Fa akhadha dir'i, sasa yule bwana alichukua nini? Nguo yangu ya vita. Wa madha biha, ameenda nayo nahwa khibaihi, upande wa hema lake, akamwelekeza paka pale ameipeleka ile nguo. Fi aqsa almuaskari, mbali kidogo na kambi ya jeshi, min jihati fulania, katika upande fulani. Wa wadaha, alafu kafika kaiweka tahta qidri lahu, chini ya sufuria lake. Sikiliza, maiti huyo mnaosema kafa. Mungu anasema wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatu bal ahya'u inda rabbihim yurzaqun. Aya zimejirudia mara mbili. Wamekufa hawa. Yaani watu wamekaa kuanzia asubuhi, watu wanasomesha kuanzia alfajiri mpaka usiku, watu wako wanasomesha. Alafu mtu huyo afe katika hali hiyo, useme amekufa sawa na wewe. Unamaliza muda wako kwenye kijiwe. Haiwezekani hata siku moja. Labda huyu awe ikhlasu yake, huyu shekha alikuwa anafanya hii kazi, ikhlasu yake mbovu, awe na mambo mengine labda. Lakini kama kweli anasomeshwa kutafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola atampa nasiba yake. Atampa nasibu yake ya kazi aliyoifanya. Kwa sisi tunaamini kwamba mashehe zetu wapo katika uhai, tena uhai wao mkubwa kuliko waliokuwa nao uhai hapa duniani. Sisi tunaamini hivyo. Na sio lazima mje kulazimisha muamini kama tunavyoamini sisi. Sasa baki kuna watu wanataka walazimisha watu misimamo yao, hapana. Sisi tunaamini uhai wa mashehe zetu kwa jinsi wamekufa wanaifanyia kazi hii. Ni miili ndio imekufa, lakini roho zao ziko na wanatoa taarifa na habari kwa wanafunzi wao. Naam. Na ingekuwa kwamba ni kila mtu aelezee mambo anayoyapokea kwa mashehe zake na watu wake wa karibu, waja wema, ingekuwa basi ni hatari. Lakini kuna watu wanapokea taarifa mbalimbali na wako zao kimya, wala sio watu wa kwenye ma TV kuelezea kwamba kadha kadha kadha, lakini wana mambo makubwa wanayapata. Na kwa Mwenyezi Mungu, wama dhalika ala Allahi biaziz, hilo sio jambo zito kwa Mwenyezi Mungu, jambo lepesi sana. Yule jamaa anasema ameliweka katika sufuria, wa wada fawqa alqidri, na akaweka juu ya kidiri rahalan. Sawa, akaweka nini? Wa wada fawqa alqidri rahalan, akaweka juu ya sufuria dhahri albair, yani mgongo, yani akamweka mnyama pale juu, kwa sufuria ikawa chini. Wa inna fulana wa fulana min rafiqihi, au nimeruka na au sawa. Faati Khalid bin Walid, sasa nakutuma nenda kwa Khalid bin Walid, si ndio alikuwa mkuu wa majeshi yote. Wa qul lahu, mwambie an yabatha ila rajuli, atume kwenda kule mtu, may ya'khudhu dir'a minhu, atauchukua ile dir'i kutoka kwake. Fahia ma tazalu fi makaniha, mpaka hivi sasa bado lipo pale pale aliokufa jana wewe. Wa usika, na nakuhusia bikhura tena, nakuhusia kwa mara nyingine, fa iyyaka an taqula hadha hulumu, ole wako useme ni ndoto naim ya yule mwenye kulala, fatudhayi'aha, ukaipoteza. Kulli Khalid, mwambie Khalid, idha qadimta ala khalifati rasulillah, pia atapokwenda kwa khalifa huko fil Madina, Madina, faqul lahu, mwambie hivi, inna ala Thabit bin Qais min ad-dain, mwambie bado Qais bin Thabit ana madeni kadha wa kadha bado tena anahusiana na madeni yake, ana deni kwa fulani, ana deni kwa fulani aliyokufa huyo. Sasa wa inna fulana wa fulani min rafiqihi, sawa, fulani na fulani ni katika Raqiqihi, watumwa wake, atiqani, wako huru. Falyaqdi daini, alipe deni langu, ayuharriru ghulamiya, awaache huru wale watumwa wangu. Tizama, mtu alishakufa siku nyingi, lakini anahusia. Tuko jamani? Ndio hawa waliofanya kazi, wanatokea watu wanakupa hela, anza kutukana maswahaba, walani, utapona wewe? Alafu sisi tunavotabaruku na wale ahlul badri, sio kwamba tunatabaruku kama vile wanavyodai wapo eti tunatabaruku na watu waliokufa. Umeshasikia vizuri. Hivi hawa wamekufa wako hai? Hawa wanahusia. Na vitu vingine, vitu vya ajabu ajabu. Sisi tunatawasuli sio tu waombi wale, tunatawasuli kwa baraka zao, kwa sababu kwanza wako hai. Tena uhai wao ni mkubwa kuliko uhai wetu sisi. Uhai wao mzito kabisa, una nguvu na power. Tusome vizuri tu. Kwa hiyo tunategemea mtu aenda kununuliwa kule mwanze kutukana maswahaba wa Mtume na wakeze Mtume. Sababu mtakuwa mmesoma vizuri, mmeelewa. Fastaqadha rajul, jamaa kaamka usingizini. Faata Khalid bin Walid, akamfuata Khalid bin Walid. Fa akhbarahu bima samia wa ma raa, akamueleza aliyoyasikia na aliyoyaona. Fabatha Khalid man yuhdhiru dira, Khalid hapo hapo akatuma mtu wa kwenda kuleta ile nguo ya kivita min indi, kutoka kwa yule akhidhiha aliyochukua. Fawajadaha, akaikuta bwana, fi makaniha, katika sehemu ile ile. Wajaa biha kama hiya, akaileta kama ilivyo. Unasemaje? Walamma aada Khalid bin Walid ila al-Madina hadatha Aba Bakr radhiyallahu anhu bi khabari Thabit bin Qais, akamuelezea wa wasiyatihi, na usia wake. Fa ajaza Siddiq wasiyatahu, Abu Bakar Siddiq akapitisha usia, akatekeleza, wale watumwa wakaacha huru, yale madeni akalipa na kila kitu na kila kitu. Tarehe ndio inasema wama urifa ahadun qablahu, hakupatapo kutambuliwa yoyote kabla yake, wala baada wala baada, ujizat wasiyatu, umetekelezwa wasia yake baada mauti, baada ya kufa kwake, si wahu isipokuwa yeye. Ikiwa mtazama huu uzima na nguvu na uhai wa huyu bwana sasa, anaweza kuhusia paka madeni na nini na nini hapo, min babi dhikri aljuz'i wa iradati alkulli. Hapa tumebainishiwa tu kwamba huyu ni mmoja, ili mpate kufahamu uhai wa wengine ni mkubwa zaidi, kwa sababu wapo kina Abubakar Siddiq, wapo kina Umar, na hawa ni katika maswahaba, lakini maswahaba wanazidiana nini? Daraja. Kwa maana uzito wao ni mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa huyu hali ni hii, haya kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifatukia mtu anambia fimbo yako inaweza kuwa ikakusaidia kuliko Muhammad ameshakufa zake hana habari. Mtizame, mtu maneno. Alafu mtu anayasema haona uoga wala angalii heshima na thamani ya Mtume, anasema tu. Sasa ikiwa mwanafunzi wake, huyu si mwanafunzi wa Mtume huyu, ikiwa mwanafunzi wa Mtume hali ni hii, mwalimu wake itakuwa katika hali gani? Jamani, tusome vizuri, sio mradi kusoma, tusome vizuri tukawatetee maswahaba. Ukiwatetea maswahaba ndio umetetea dini. Ukiwatetea maswahaba ndio umetetea nini? Dini. Na kuwaacha maswahaba wadhalilishwe, watukanwe, na wewe unichukulie kawaida tu, midhali unapewa posho, ni kuidhalilisha dini. Kwa sababu sisi hatuna namna, lazima tuchukue Uislamu kwa maswahaba. Naam.